Ndekia, TBC.
Kutoka Geita turejee jijini Dar es Salaam. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema serikali inatambua mchango mkubwa wa marehemu Joseph Senga aliyekuwa mpiga picha mkuu wa gazeti la Tanzania Daima aliyefariki nchini India ambapo alikuwa akipatiwa matibabu kutokana na maradhi ya moyo. Akizungumza wakati wa kuaga mwili wa marehemu kabla ya kusafirishwa kwenda mkoani Mwanza kwa ajili ya mazishi, Nape amezungumzia marehemu Senga kuwa enzi za uhai wake alipigania demokrasia na haki za binadamu na kwamba ameacha alama itakayodumu kwa muda mrefu kupitia picha alizokuwa akipiga kwa kamera yake. Aaron Mrikaria ana taarifa ifuatayo.
Waandishi wa habari, wanasiasa, ndugu, jamaa na marafiki katika shughuli ya kuaga mwili wa aliyekuwa mpiga picha mkuu wa gazeti la Tanzania Daima, marehemu Joseph Senga, Sinza jijini Dar es Salaam, kabla ya safari yake ya mwisho kuelekea mkoani Mwanza kwa ajili ya mazishi. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema serikali inatambua mchango mkubwa wa marehemu Joseph Senga katika kukuza demokrasia na haki za binadamu nchini.
Maisha yake pamoja na kwamba yamekoma duniani, lakini ameacha alama kubwa sana katika tasnia ya habari. Kama waziri wa habari na kwa niaba ya serikali, tunatambua mchango wake huo mkubwa. Ukiangalia historia ya utumishi wake, amefanya mengi kuifanya tasnia ya habari ifike hapa ilipo leo, lakini kuifanya nchi yetu ifike hapa leo. Mchango wake katika ukuaji wa tasnia hii, mchango wake katika ukuaji wa demokrasia, lakini ukiyasikiliza maneno ya mashuhuda waliosimama hapa, mchango wake katika kuhakikisha haki inatendeka katika nchi yetu hautasahaulika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe, amesema marehemu atakumbukwa kwa umahiri wake na kuwataka waandishi wa habari kujituma katika utendaji wao.
Na pale Senga anapokosekana kwenye msafara, wala sio mimi nitakayemtafuta, watamtafuta waandishi wenzake kutoka vyombo vingine vya habari wakisema bila Senga safari hainogi. Alikuwa mtu mzima lakini mcheshi, mshauri, mshirikishaji na zaidi jasiri. Mama mjane wa marehemu, watoto, ndugu, marafiki na jamaa, Madam Senga alikuwa ni sehemu ya familia yetu na ninyi mtaendelea kuwa sehemu ya familia yetu.
Baadhi ya waandishi wa habari wakaelezea jinsi walivyomfahamu marehemu Joseph Senga enzi za uhai wake.
Kwa miaka yote ambayo amefanya kazi, Senga amekuwa ni mtu ambaye anaheshimu miiko ya uandishi, miiko ya upigaji picha, anajua ni picha gani inatengeneza habari, ni picha gani ambayo itaangaliwa kwa jamii, ni picha gani ambayo inaweza ikaleta mabadiliko ama maendeleo fulani katika jamii.
Vile vile tutamkumbuka Senga kwa ucheshi wake. Alikuwa ni mcheshi kila mahala utakapomkuta Senga, au mkisafiri au mkiwa wapi, anaongea na vijana wenye rika ambayo iko chini yake, wakati wazee. Kwa hiyo inatakiwa hata Watanzania na wapiga picha kwa ujumla tuige mfano kama Senga alivyokuwa.
Askofu William Mwamalanga wa kanisa la Pentekoste amewasihi wanajamii kushirikiana katika shida na raha, suala litakalodumisha amani ya nchi.
Mwenyezi Mungu anasema lieni na wanaolia. Kwa hiyo watu wasikesho analia wewe, lakini kesho analia mwingine. Lakini pia msiba ni sehemu ya amani, ni sehemu ya watu wanapatana. Msiba unapatanisha wengi. Unaweza kuona hapa tumekuwa na wanasiasa wa vyama mbalimbali, lakini wamekaa pamoja. Na jambo hili pia ningeomba kwamba msiba huu uwe chanzo sasa cha amani katika taifa letu, lakini cha kupendana sana.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC.